Yes, bana, klabu ya soka ya Simba muda mfupi uliopita kupitia mitandao yao ya kijamii wametangaza uzinduzi rasmi wa jezi mpya kwa ajili ya michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup ambayo tunajua Simba imefikia katika hatua ya robo fainali na wataumana na klabu ya soka ya Azam FC. Jezi hizi zimetambulishwa ikiwa ni jezi za nyumbani kama jinsi ambavyo unashuhudia hapo, zikiwa na rangi nyekundu na mabakabaka ambayo ni ya damu ya mzee, tunaweza kuyaita kwa rangi hiyo, lakini pia jezi za away, jezi za ugenini zikiwa na rangi nyeupe na mabakabaka mekundu kama jinsi ambavyo unaweza kushuhudia hapo. Ukipita kwenye social media, watu wengi wamesifia ubora wa jezi hizi, lakini pia kuna ambao wameponda wakionekana kutokuvutiwa na aina hiyo ya jezi. Baadhi, kila mmoja anakuwa na maoni yake kutokana na jinsi ambavyo jezi zimeonekana kuwa. Lakini pia hii inakuwa ni jezi nyingine ambayo Simba wanatambulisha katika msimu huu kutokana na specifications za mashindano na jinsi ambavyo uongozi umeamua kwenda na utaratibu huu. Ni jezi ambazo zinaonekana quality yake ni nzuri, lakini wengine wanajiuliza, je, ndo Vunja Bei ameanza kufanya mambo? Kwa sababu tunajua Vunja Bei na Simba wameingia mkataba kwa ajili ya kits, na ukiona mdhamini wa zamani katika jezi, ukiangalia jezi zile za zamani ambazo ni za ligi kuu pamoja na ligi ya mabingwa, kuna Uhi Sports ambaye alikuwa anaonekana juu hapa ya kifua karibu na shingo, lakini kwenye jezi hizi mpya Uhi Sports hajaonekana. Kwa hiyo watu wameanza kuhisi Vunja Bei ndio wameanza kufanya mambo yake na kuleta design mbalimbali. Lakini hii inakuwa ni jezi ya tatu kwa Simba kuitambulisha msimu huu baada ya jezi hiyo ambayo unaiona hapo ikiwa ni ya ligi kuu soka Tanzania bara, alafu akaja wakatambulisha jezi hiyo unayoiona hapo kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na ni moja kati ya jezi ambazo ziliteka hisia za mashabiki wengi wa Simba kutokana na ubora wake, lakini pia design yake jinsi ambavyo ilikuwa inaonekana, na ni jezi ambayo ilifanya vizuri sana sokoni, na ukishuhudia hata leo mashabiki wengi wa Simba wametinga uzi huu hapa ambao unaweza kuushuhudia hapo ikiwa ni jezi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini inakuja maswali kama walijipanga kwa ajili ya Azam Sports Federation Cup, yani kila mashindano yawe na jezi yake, kwa nini jezi hii haikutambulishwa mapema wakati ambapo mashindano yanaanza? Lakini pia unajiuliza endapo mashabiki wakajitokeza kununua uzi huu alafu timu ikaishia katika hatua ya robo finali itakuwaje? Kwa sababu hatua ambayo Simba imefika ni hatua ya knockout stage. Akipigwa mchezo dhidi ya Azam basi anaweza akatolewa. Football ina perception hiyo, lazima kuna kupigwa, kuna kushinda na kuna kufunga. Kwa hiyo kuna chochote kinaweza kutokea. Je, hii inaweza ikawa ni jezi ya mechi moja pekee kutokana na jinsi ambavyo ratiba ya Azam inaonesha? Hatujui bado, ni maswali mengi ambayo mashabiki wengi wamekuwa wakijiuliza despite ya kuangalia ubora wa jezi, lakini pia unaangalia wale ambao unakwenda kuwauzia jezi hiyo, kwa sababu endapo Simba atapoteza mchezo huo basi hataweza kuzivaa jezi hizo tena kutokana na jinsi ambavyo mashindano yapo, na hatuwezi tukasema msimu ujao atazivaa kwa sababu msimu ujao utakuwa mwingine na pengine probably watatambulisha jezi nyingine. Hizo assumptions tu za kwenye social media, na wewe nipe mawazo yako kuhusiana na uzi huu ambao Simba umeutambulisha. Unaozungumziaje uzi huu kuelekea michuano ya Azam Sports Federation Cup?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.